Wakati mastaa wa zamani wa Yanga wakiwataka mabosi wao kuvamia Ghana kwa mshambuliaji Jonathan Sowah fasta na kumsajili, mwenyewe amefunguka kila kitu kuhusu mabingwa hao wa bara. Sowah ambaye ni mshambuliaji wa Medeama ya Ghana ametuambia Bongopods kwa simu kuwa anajua kwamba Yanga inamhitaji, ikivutiwa naye baada ya kucheza mechi baina ya timu hizo iliyomalizika kwa sare ya bao 1-1 nchini humo. Mshambuliaji huyo alifunga bao la timu yake kwa mkwaju wa penalty akimtungua kipa Djigui Diarra, ingawa ndani ya mchezo huo aliwalaza na viatu mabeki wa Yanga kwa ubora wake. Sowah alisema kwamba mara baada ya mchezo huo alifuatwa na baadhi ya watu wa Yanga wakimtaka kuzungumza na rais wa timu hiyo, yani Engineer Hersi Said. Najua kwamba Yanga wananihitaji, walishanifuata mara tu baada ya ule mchezo pale Kumasi, lakini bado sijaongea nao kwa kina, nasubiri simu zao. Alisema hivyo Jonathan Sowah anayevaa jezi nambari 3. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kukataa kujiunga na Yanga. Hii ni klabu kubwa barani Afrika, lakini mimi bado nina mkataba na Medeama. Nadhani wanatakiwa kuzungumza na uongozi kwanza. Jonathan Sowah aliongeza kuwa katika kuifahamu Yanga amekuwa akipokea taarifa nyingi nzuri kutoka kwa beki wao wa zamani Joseph Zuttah ambaye yupo ndani ya kikosi cha Medeama. Yanga wana timu nzuri, kama wangekuwa rahisi wasingetoka siku ile, lakini wana ubora mkubwa sehemu zote, ni timu iliyokamilika. Hata mchezo wa marudiano utakuwa ni mgumu. Tangu tulipopangwa kwenye kundi moja nilikuwa napata taarifa mbalimbali, yaani taarifa zao, tumekuwa tukiangalia mechi zao, lakini hapa kuna mchezaji mwenzetu Zuttah Joseph aliwahi kupita hapo, huwa anatuambia mambo mazuri ya hapo Tanzania, hasa kuhusu Yanga na mashabiki zake. Mshambuliaji huyo ambaye alikosekana kwenye michezo ya mwanzoni hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa amekuwa akiitwa mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa huko Ghana.